Mashabiki wengi wa Chelsea wana furaha sana kwa sababu Chelsea imetangaza nia ya kumtaka Alves, mchezaji wa Manchester City, kacheza chini ya Pep Guardiola na ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo kipindi ambacho mashabiki wengi wanasherekea kwamba Chelsea inamtaka Alves, nikabidi nimchimbe, nimtafakari kwa kina, nielewe jinsi anavyocheza, nijue je, ni mchezaji ambaye tunamtaka au tunamhitaji.
So cheer us on through the sun and rain, 'cause Chelsea, Chelsea is our name.
Karibu. Ila usajili ambao nataka niuongelee ni usajili wa Alves. Nataka niwape historia kidogo ili muweze kupata picha halisi kabla sijafikia pointi yangu, kwa sababu mnanijua, mpira naujua, lazima niteme madini. Chelsea imesajili, imemchukua Tosun. Tosun ni beki, tumemchukua free kabisa. Kwa nini amekuja Chelsea? Ni kwa sababu moja, amechezea academy ya Manchester City na Chelsea tuna wenge na wachezaji wanaotoka kwa Pep Guardiola. Mbili, kuna Joe Shield ambaye alikuwa academy ya Manchester City, kwa hiyo anamjua. Tatu, Enzo Maresca ametoka Manchester City, kwa hiyo anamjua. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuja free, hajatumia sala. Kwa hiyo hata akibolonga hatutoumia, ila akiperform vizuri itakuwa ni bonge moja la deal. Nataka niwape historia nyepesi kidogo. Manchester City striker namba 1 ni Erling Haaland. Watu wanaamini kwamba Erling Haaland ni striker wa one dimensional, yani kazi yake ni kufunga. Ni kwamba Erling Haaland ni complete striker, ni striker aliyetimia. Kwa nini? Wakati uko Salzburg hakuwa na viungo wa Manchester City, lakini alipiga mpira mwingi sana. Wakati ameenda Dortmund hakuwa na viungo vya Manchester City, lakini alipiga mpira mwingi sana. Kwa nini leo hii useme kwamba ni striker anayesubiria kulishwa? Timu ya taifa, timu yake ni ya kawaida kupita maelezo. Yaani hata logo ya viungo wa Manchester City hawagusi, lakini mbona bado anatupia? Juzi kapiga goli 3. Maana yake ni nini? Haaland ni striker aliyetimia, anapiga nje ya box, anapiga ndani ya box, anapiga miguu yote, ana nguvu, ana kasi, anapiga chenga, anapiga vichwa, ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kudribble mpira kwa sababu ana kasi sana. Kwa nini Manchester City anacheza mpira wa kukaa tu kwenye box? Kwa sababu Manchester City ni timu inayocheza mpira kwa 100%. Unashuka chini kufanya nini? Kwa hiyo Pep Guardiola akambadilisha kutokea striker mwenye mambo mengi mpaka striker kuwa mwenye kitu hiki, kufunga peke yake. Anakuja Alves pale Manchester City kwa sababu Pep Guardiola alimchukua Alves kama second striker, striker namba 2. Erling Haaland alivyoumia msimu huu karibia miezi miwili, Alves akaekwa kama striker namba 1. Erling Haaland aliondoka akarudi uwanjani bado top scorer. Guardiola akagundua Alves sio lone striker, hawezi kukaa pale mbele mwenyewe akawa mmaliziaji, ni striker mhangaikaji, maana yake ni second striker. Ndio maana mpaka kesho Alves ameshindwa kuchukua namba ya nani? Ya Erling Haaland. Tumemaliza hapo. Tuje katika upande wa Chelsea. Chelsea tulimsajili Nkunku na tulimtaka kipindi cha utawala wa nani? Wa Thomas Tuchel, ambao tulikuwa tuna uhakika 100% atafiti kwenye mfumo wa Thomas Tuchel, kwa sababu Tuchel anacheza back 3. Kwa hiyo Nkunku akija akamweka na Aubameyang, atacheza mfumo wa 3-5-2, mastriker wawili mbele. Tuchel akaondoka, akaja Graham Potter. Bado Graham Potter Nkunku angefiti kwenye mfumo wake, kwa sababu Graham Potter anacheza back 3. Akiwa Brighton alicheza na Welbeck kama striker namba 1, alafu akacheza na Trossard kama striker namba 2. Kwa hiyo ilikuwa kwamba akija pale Chelsea akipewa striker, Nkunku atakuwa striker namba 2 kama anavyocheza Trossard. Kwa sababu Nkunku akiwa RB Leipzig nako alicheza striker namba 2, striker namba 1 alikuwa Poulsen, striker namba 2 alikuwa Nkunku na akaperform vizuri sana. Alivyoondoka Graham Potter akaja Pochettino. Pochettino achezi back 3, maana yake ni nini? Anabidi aende 4-4-2. Nkunku alivyoumia akabidi aende 4-3-3.
Lakini bado alikuwa anacheza 4-4-2. Mnakumbuka Gallagher amekaa mbele na Jackson, mnakumbuka Palmer amekaa mbele na Jackson. Ile 4-4-2 maana pale ni nini? Ile namba iliyokuwa anakaa pale mbele ilikuwa ni namba ya Nkunku pamoja na Jackson. Kwa hiyo kama Nkunku angekuwepo chini ya huyu jamaa nani, Pochettino, angecheza viungo wa Caicedo, Enzo pamoja na Gallagher. Alafu Gallagher angekuwa anakimbilia winga ya kushoto, anamruhusu Nkunku kutoka winga ya kushoto kuja kama striker namba 2. Ndio maana mnakumbuka kuna game zingine Gallagher alikuwa anatoka kwenye kiungo anaenda winga ya kushoto. Ile yote ilikuwa ni Pochettino anajiandaa na mfumo wa kumsupport Nkunku. Kama Nkunku ni second striker, Alves ni second striker, kuna haja gani ya kumsajili Alves? Kama Chelsea inapambana kumchukua Alves, kutaka wachezaji chini ya miaka 22, na kwa sababu Nkunku anaenda 26, kama sio 26 tayari ameshavuka umri mkubwa. Kwa hiyo Alves akija Chelsea watamforce Nkunku kwenda pembeni, alafu Nkunku akiboronga kutokea winga ya pembeni, msimu unaofuata watamuuza yeye, watamuuza na Sterling. Alves akija Chelsea, kuna asilimia kubwa wanajiandaa kumuuza Nkunku. Ni mimi Big P, sign out.